Ni siku nyingine tena nikasema niweze kumkamata mapema sana kwa sababu najua wengi wanamtafuta kwa uvumba aweze kuambia mambo mengi ambayo yanaendelea kule sasa. Kwanza hongera sana El Mando kwa safari kubwa sana. Wiki mbili naona wiki moja na nusu eh?
Mambo vipi?
Unyama lakini.
Uko fresh?
Ni wiki moja na nusu eh?
Yeah, nafikiri moja na nusu au mbili hivi.
Okay.
Yeah.
Hii ina maana gani? Ni kwamba sasa hivi kwenye basketball umeiva sana kwenye masuala ya kuparticipate na vitu kama hivyo?
Hamna basi kuiva vipi hivi si vitu vya kawaida ndugu yangu kusupport timu yetu. Unajua ndo timu pekee ambayo inatuwakilisha kwenye upande wa basketball. Unajua ni tofauti kwa mfano kwenye mpira tuna Simba na Yanga na baadhi ya timu kama Azam na nini. Sasa kama tumepata timu nyingine kwenye basket ambayo inatuwakilisha kimataifa, tunatakiwa tuisupport kwa sababu unajua ndo timu pekee na ndo timu pekee ambayo inafanya vizuri kimataifa. Hata si timu za mpira zote zimetoka. Umeelewa? Imebaki Dar City pekee yake ndo inafanya vizuri kwenye upande wa basket. Alafu pia unajua basket sisi hapa Bongo hatuipi nafasi. Lakini basketball ina nguvu sana kwa mataifa wenzetu. Yaani ina nguvu vibaya. Wewe imagine mpaka anakuja rais mstaafu, ushie kuiona wapi hata kwenye mpira. Ushaelewa kwamba timu Yanga imesafiri imeenda sehemu fulani, wanaenda kusalimiwa na rais mstaafu. Sometimes waga wanaendaga labda mabalozi kwenye mataifa husika. Lakini hii anaenda mpaka rais mstaafu ya Dr. Kikwete, kaenda pale, kaja pale, kaipa nguvu timu, umeelewa? Basket kwa wenzetu na nguvu sana, unaelewa? Ni mchezo ambao ni pendwa. Sisi tu labda Tanzania tumevesi muda wetu kwenye football peke yake, lakini basket ni kitu ambacho bro kina nguvu. Wewe nyinyi wenyewe mmeona ni sio timu ya miaka mingi kongwe, lakini unaona juzi baada ya kufanya fanya vizuri South Africa, mmeona watu walivyokuwa wanaizungumzia, ina trend na vitu kama hivyo, si ndio? So maana yake ina nguvu sana. So tulienda kwa ajili ya kusupport timu yetu. Ninatoka Dar es Salaam, Dar City, unaelewa vizuri. So tumeenda pia wanacheza vijana wenzetu wa Kitanzania wapo pale. So tulienda kuipa support na tumefanikiwa kufuzu. Ingawa tumeshinda mechi mbili, tumefungwa tatu. Lakini pia kutokana na timu zingine zimepoteza michezo mingi na vikapu vingi, sisi tukapata bahati ya kuendelea na playoff. Umeelewa? Ambaye hii ilikuwa ni timu 12 bora, so tumepata timu 4. Umeelewa? So zinapatikana zingine upande wa kaskazini kwa Uarabuni 4 zinaenda kucheza playoff Rwanda Kigali mwezi wa 5. So tumefanikiwa kama ndo kwa mara ya kwanza kwa Dar City na kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kufuzu kwenye playoff ya Bali BAL Basketball African League. So maana yake ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kucheza playoff. Ni kama unavyosikia Simba na Yanga, si ndio kwa mara ya kwanza inacheza klabu bingwa si finali. Sasa hii ndio kwa mara ya kwanza inaenda kucheza playoff ya kutafuta bingwa. So, yeah.
Okay. Vizuri sana. Kwenye upande hilo mimi sina shaka kwa sababu source nyingi za information zilikuwa zinatokea kwako. Labda tuje kwenye swala la burudani. Tuliona katika mechi ile performance za wasanii mbalimbali zilikuwa zinafanyika pale, lakini pia tulikuona ukiwa karibu na Harmonize lakini pia na BN. Labda utuambie tu kilichoendelea, lakini moja ya kitu ambacho nimesema nitakuuliza ni kuhusiana na Harmonize kutokea ile Songo Mbingu na mabouncer kwenye moja ya mgahawa. Sasa mimi nilikuwa nataka utupitishe ilikuwaje kuwaje, na wewe ni mtangazaji, ni mwandishi mzuri, tuambie nini ambacho kilitokea, tuambie ya moyoni na ukweli wote.
Kwanza ukianzia kwenye mambo ya performance za wasanii, wale wenzetu walivyotengeneza ilikuwa ni kila baada ya hatua, yani kila mechi wana performance. Unaelewa kama nilivyokuambia kwa wenzetu kule ile ni issue tournament kubwa sana, unaweza kuona uwanja umejaa. Ushaelewa? Kila mechi kuna tournament ya msanii, I mean kuna show ya msanii, au kina Scott Maphuma wamekuja hapa Tanzania, umeona wana perform. Kule wana perform kawaida, kina Nasty C, umeelewa, na baadhi ya wasanii wengine wa amapiano kutoka South Africa walikuwa na kila game half time. Ikiwa ni half time kwa sababu ni kama dakika 10 na kitu, ikiwa tunaingia kota ya tatu, anaingia msanii ana perform zile dakika 10 na anaondoka. So Harmonize pia alibahatika akaperform, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu ni unajua BAL iko chini ya NBA ya Marekani. Hata kuonyeshwa inaonyeshwa kwenye apps ya NBA. Ushaelewa? Na coverage ya BAL iko chini ya NBA. Umeshaelewa? Yaani ile NBA ya Marekani. So maana yake unapocheza BAL unaonekana dunia nzima. Msanii akiperform pale anaonekana mpaka Marekani kila kona. South Africa ndo tukio kubwa ambalo lilikuwa linafanyika lile la hiyo issue ya basketball. So maana yake hata nchi yao pia walikuwa aware wanafuatilia lile tukio. So maana yake wasanii wamepata platform, hasa Harmonize. Harmonize mimi ni we are proud kama Tanzania kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza, sio tu Harmonize kwa mara ya kwanza, bali kwa mara ya kwanza msanii kutoka Tanzania kuperform pale, kapanda jukwaa kaimba ngoma yake ya Single Again, wakaja wasanii wengine wa South Africa wakaimba naye. So kwa mara ya kwanza ameandika historia, lakini pia Tanzania kumepata msanii kwa mara ya kwanza ameperform kwenye michuano ya BAL. Umeshaelewa? Ni platform ambayo inakutangaza. Umeshaelewa, unapata exposure, Unatangazwa duniani kwa sababu iko chini ya NBA, maana yake inaonekana kwenye app ya NBA, app ya NBA. Maana yake kama watu wa Marekani wanafuatilia pia NBA, pia wanaona basi hata kwenye post, kwenye page ya BAL Harmonize wamemposti na vitu kama hivyo. So hata BN wamemposti. So maana yake wamepata platform kubwa. BN ya kuperform. Yes, BN hakuperform.
Ni kama alikuja kushiriki tu pale.
Yeah, alikuja kuisupport timu yake ya Nairobi City Thunder. Ila kwa sababu ni star, so hata Bali pia wakampa ile recognition, heshima kwamba yupo hapa mshikaji na nini. Watu walio perform ni Harmonize kutoka Tanzania na wasanii wengine wa South Africa. So ni platform ambao wanaonekana, wanapata exposure, wanajifunza wenzetu wanavyofanya show, anapata crowd ile ya South Africa na nini. Unaelewa? South Africa ni taifa ambalo limeendelea sana kimuziki, na hata ulivyokuwa kule nilizungumza mimi, hata ni ngumu kusikia hata ngoma zetu za Bongo Flava zinachezwa. Unajua, kwa wenzetu wana manyimbo mengi, wana wasanii kibao, mpaka waje wakukumbuke wewe sio leo. So walipata platform, akaperform na baadhi ya wasanii wengine kama mwanao Scott Mafuma kaja huku. Sasa pale aliperform uwanjani, umeelewa? So ilikuwa ni experience nzuri kwa kweli kwa msanii kama Harmonize alikuwepo pale, pata nafasi ya kuperform ni kitu kizuri kwa msanii Harmonize. Lakini ukija kwenye issue ya kusema kubanwa na mabouncer, nafikiri kwanza Baba Levo alipost, then Harmonize kaongea. Alishaeleza. Sasa kama Harmonize alishaeleza, mimi nieleze nini?
Okay. Sisi tunataka tusikie kwa upande wako kiuandishi, kwa sababu wewe ulikuwa pale kama journalist na ulikuwa pale kama chawa, wewe ulikuwa ni mwandishi pale, umeenda kufanya coverage kama mwandishi, na kwenye nchi ya Tanzania watu wengi walikuwa wanategemea information kutoka kwako. Tuambie, Baba Levo amezungumza kwa upande wake na Harmonize amezungumza.
Amesemaje? Baba Levo kazungumza akasemaje?
Sasa mimi nataka nikusikie wewe. Yaani, okay, wewe uliona nini?
Sasa mimi sijamsikia Baba Levo akasema.
Yaani nini kilitokea?
No, mimi naona kama Harmonize alivyoeleza. Na hisi issue kubwa, mimi sitaki kuingia deep sana kwa sababu unajua unaweza kuongea kitu kuharibu brand ya mtu. Ushanielewa? Issue ambayo imekaa, haijakaa kiushabiki sana, haijakaa kinazi. Unaelewa? So mimi nafikiri tungekomaa pale tu Harmonize alichozungumza, Baba Levo alipost, then Harmonize akamjibu. Nafikiri watu tusimame pale, yeye Harmonize ameeleza.
Okay.
Yeye alipishana na Baba Levo, ni vitu vya kawaida. Si ndio? Alipishana naye. Sasa wenzetu kama kapishana naye, wenzetu unajua kwa ajili ya kuangalia usalama, sio kwamba alibanwa na mabosa, kuangalia usalama labda nini kinaendelea na nini na nini. Bwana hakuna kitu kinaendelea, ilikuwa 1 2 3 4, vimeisha. Ingekuwa ni issue kubwa wala ungeona labda akakamatwa akapelekwa ndani vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini nothing more, maana yake kwamba viliisha pale pale.
Okay.
Yeah.
Moja comment ambayo nili copy ni mtu alisema kwamba sasa El Mando ameenda South Africa anasema ngoma za Tanzania hazipigwi. Kwanza alienda alishukia wapi na ni sehemu gani? Alithibitisha vipi? Ulitumia evidence gani kuthibitisha kwamba klabu hazipigi ngoma za Tanzania?
Nitumie vigezo gani? Kwani kigezo gani kinazuia kuangalia ngoma?
Yaani ulizunguka wapi na wapi?
Si unasikiliza kwenye club ambazo zinachezwa?
Watu wanataka kujua ulishukia wapi. Wewe ulishukia wapi?
Okay, iko hivi. Ukienda South Africa, hasa ukiwa Pretoria. Unajua Pretoria ni kama Pretoria na Johannesburg au Jozi sio mbali. Umeelewa? Ni mwendo wa dakika 30 tu. Ni kama hapa labda na Bagamoyo. Ushaelewa? Lakini Pretoria ni mji wa kiserikali zaidi. Ikulu iko kule, unajua mabalozi wengi wako Pretoria na vitu kama hivyo. Johannesburg of course, Johannesburg ni mji ambao umeendelea, ndio yani mji wa kiburudani unajua. So hata kama ukiwa Pretoria, sometimes watu wanavuka, wanatoka Pretoria wanarudi. Yani kama Bagamoyo uvuke uje Dar, kuja kwenye party, kwenye show, I mean kwenye clubs na vitu kama hivyo. So mimi of course nilienda kwenye basketball, lakini moja ya kitu ambacho nilikuwa najaribu kuangalia, na hata kuna baadhi ya watu niliofanyia interview nilipost kwenye page yangu, wanajua nini kuhusu Tanzania. Unaelewa? Bwana, interview tumefanya hizo. Watu wanajua nini kuhusu Tanzania na vipi kuhusu muziki wetu. Mimi nimezunguka, sijasema nizunguke club zote, ila nimezunguka kwenye baadhi ya clubs. Yaani hata nilisema hata baadhi ya wasanii wa South Africa ambao unawasikia. Kwa mfano ukimsikia mtu kama Scott Mafuma huku sisi ndo anatikisa. Ukienda South Africa ni msanii wa kawaida sana brother. Yaani kuna wasanii wakubwa ambao wanasikilizwa kule kwao. Scott Mafuma yani ni kama upcoming. Ndio msanii ambaye anakuja kufanya vizuri. Kuna wasanii wengi hata huku sisi hatuwasikilizi. Then wao pia wana aina ya nyimbo zao wanazipenda. Yaani kama nyimbo fulani za asili kama za mapiano kama Zulu, unaelewa? Wanazipenda sana. So hata hawa wasanii ambao wana trend huku akina Caesar wale akina nani, akina Scott Mafuma kule, yani sio kwamba ni habari kubwa hivyo kama sisi tunapopata nafasi huku. Kuna wasanii ambao kule kwao wana nguvu. Umeshaelewa vizuri?
Na kina nani hao wasanii wenye nguvu?
Kwa mfano mtu kama anaitwa, unajua majina ya South Africa bwana, mimi kiukweli ananisumbua sana. Faza nani, kuna kina DJ Maphorisa yule ni Godfather, kuna msanii mmoja mwanamke anaitwa Mahu nani sijui. Wale ndio wana nguvu kule.
Kamo Mphela ana nguvu kabisa. Kina Kamo Mphela ni nani?
Yaani nisikize, wasanii wa generation unaona akina Scott, akina Caesar, akina nani. Kule ni wasanii ambao wao wanawachukulia kama machali, ndio wanakuja kwenye game. Wao uliza mtu wote. Sio wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Kuna aina wa nyimbo zao wasanii ambao wanakubalika loko kule.
Yani ndo wasanii wao. Yani unaweza kukuta hata Tyla ambao si mwana mkubwa kule, yani kukaa kuisikia nyimbo ya Tyla, inawezekana nyimbo zimefika hata 30 ukamsikia Tyla mara moja tu, zikaja nyimbo zingine, yani hata kumsikia. Ingekuwa ni Tanzania ndo Tyla anafanya hivi, ingekuwa ndo kila club unakutana ngoma ya Tyla ya nani ya nani, unaelewa? Wao wana aina ya wasanii wao, aina za nyimbo zao ndo wanazipenda. So maana yake mpaka kwa mfano sisi tulikuwa tumekaa sehemu moja tukajaribu kuplay nyimbo za kwetu za kibongo, yani like unaona kabisa wanakuwa bored, unajua, yani sio sound ambao wanaipa, unajua, unaona kabisa wanahangaika kubadilisha na nini na nini, unaelewa. Lakini mimi kwenye klabu ambazo nimeenda sijasikia ngoma yote ya bongo, uongo mbaya, ila nilijaribu kufanya research kuuliza watu ambao wanajulikana kule ni Diamond, Zari, kidogo Juma Jux.
Nani?
Mimi naongea ukweli brother.
Basi. Lakini Harmonize hajulikani kabisa.
Mimi siwezi kumuuliza mtu unamjua Harmonize, namuuliza unajua wasanii gani? Of course siwezi kuanza kumdemand mtu unamjua fulani? Namuuliza wewe unawajua watu gani kutoka Tanzania? Wanakuambia Diamond, Zari. Na Zari kwa sababu wamezaa na Diamond huwa wanahisi labda ni Mtanzania. Zari wanamtaja Juma Jux, Juma Jux, yani Juma Jux. Mshaelewa vizuri? Kidogo Juma Jux.
Mario hajatajwa kabisa.
Si we, mimi namwambia hivi, siwezi kumdemand mtu taja mtu fulani. Mimi namuuliza unawafahamu wasanii gani? Wanatajwa wale. Sasa wanavyonitajia Harmonize. Harmonize alikuwa South Africa. Kama mimi na tulikuwa naye, kwa nini nisijasema Harmonize?
Okay, labda kwa hapo Pretoria, kuna Pretoria. Kuna panaonekana vipi? Yaani pamekaa vipi? Yaani ukicompare labda na hapa Dar, labda useme bana kwa hapa,
Wale wenzetu no, wala usitake mambo ya comparison bana. Yaani Pretoria wale wenzetu washaendelea mbali. Hakuna kitu ambacho
yaani panafananaje? Yaani ni kama Masaki fulani au pakoje?
hamna. Pretoria bro, huwezi kufanya, yani hakuna sehemu ambayo naweza nikasema kama Masaki. Yaani Masaki ukienda kwa wenzetu Masaki hiyo ni hamna sehemu ambayo yani huwezi kusema eti Masaki ndio sehemu ambayo ya labda ndio imeendelea ndio nini. Kule wenzetu wako mbali brother. Yaani wala hakuna haja ya kutaja si Masaki, si hivi nini. Kule wenzetu wako mbali. Yaani wako mbali. Si unaelewa ninavyokuambia, natumia neno mbali tena kwa herufi kubwa. Wako mbali. So wala haina ya kutaja si Masaki, si nini, nothing.
Okay.
Yeah.
So, nimeamua kukuuliza hivi kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia sana sana ukiwa unachambua kuhusiana na masuala ya wasanii kupenya kimataifa. Sasa nao pia umepenya, umeenda kimataifa. Na sehemu ambayo umeenda ni South Africa, ambayo ni sehemu kubwa sana. Na South ina muziki mkubwa kama wa mapiano. Lakini research tu ndogo ya hizi wiki kadhaa ulizokaa unatuambia kwamba nyimbo hazisikilizwi. Sasa nini kifanyike ili nyimbo zetu zisikilizwe?
No, yani unajua issue sio kusikilizwa. Sisi wasanii wetu kule bado hawajawa. Na Diamond kujulikana, of course nyimbo zake zinajulikana. Lakini kitu ambacho pia kimemtambulisha Diamond kule sana ni ile reality show ile. Si ni inaitwa reality show eh? Ile Young Famous and Africa ambayo yupo Zari, yuko nani, yuko nani, unaelewa? Ile ndio imemtambulisha Diamond sana. Na hata ukikutana hata labda na wanawake wa South Africa, they feel like wewe ni kama Diamond. Unajua? So wanakutaja, yani Tanzanian guy like Diamond, nini tabia zake, unajua? So inakupa picha ni kwamba asilimia kubwa of course wanamfahamu kupitia nyimbo zake, lakini asilimia kubwa wamemjua sana. Ile reality show ile imembeba sana Diamond kwa taifa kama muziki umembeba, lakini ile ni imembeba zaidi kwa sababu ni kitu ambacho ni kinazungumzia maisha.
Na sio muziki wake kabisa.
Unajua muziki ni feeling. Ushaelewa? Muziki ni feeling mpaka mtu apende a feel like. Lakini movie ni kitu ambacho kinazungumzia maisha. Alafu ile ni reality show ambayo kule inapendwa. Wale wanapenda vile vitu, unajua? Si ushaelewa vizuri. So maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kimezungumziwa sana, alafu ni kubwa, reality show ni kubwa sana ile. So maana yake alafu Diamond katika party ambaye kacheza, ka play party ya ukijana, yani vijana wote wa kike au wa kiume, ile pale lazima waipende. Ndio maana ukuta kule vijana wengi wanamfahamu sana Diamond. Ushaelewa? Wanataja nyimbo zao, ukimwambia nitajie nyimbo zake atakutajia baadhi ya ngoma zake wanazifahamu, sio kama nyimbo hazifahamu. Lakini nazungumzia in terms of branding, sizungumzii kwa ajili ya nyimbo. Jamaa anajulikana, wala tusiongee unafiki, tusiongee uongo. Anajulikana, Zari anajulikana. Even mimi tulienda salon, kuna jamaa mmoja nilimrekodi. Jamaa anapenda lifestyle ya Diamond, anamwambia jamani Mnyamwezi, napenda swag zake anavyovaa.
Jamaa anaongea Kizulu sasa, hao anaongea.
Kizungu, sio kizuri. Kizungu iko kwenye page yangu ile clip. Jamaa anapenda swag za Diamond, unajua napenda muziki wake, napenda unyamwezi, unaelewa? Yaani jamani ana play part kubwa sana kwenye maisha ya vijana. Yaani ukijana sisi ambao tuna wish. So Diamond ana work, yani vijana wengi wana cop like yo, this nigga, yani huyu ni mnyamwezi, yani unajua zile anavyovaa, jamaa anakuambia jamaa anavaa, anajua kudress, ana swags, unajua linajua kuimba, alafu likiingia kwenye kuact, yani ile reality show anaua sana, kwa sababu part anayo play ni ile ambayo ndo maisha vijana wanayapenda. So mshikaji, kiukweli tuache unafiki, mshikaji kule, yani huwezi kuzunguka kwa watu 10 watu wasimtaje Big, yani watammention tu Diamond. Hata kuna sehemu tulienda ukijidamisha tunataka Tanzania, oh Tanzania, you know Diamond? Yes, we know Diamond.
Our own artists, oh, we like Diamond, unajua wanaanza kumsingizia. So hata ukijitambulisha unatoka Tanzania, mtu wa kwanza kummention ni Diamond. Na hapo ndo wanamuuliza unajua watu gani kutoka Tanzania, utamtaja Zari. Utamtaja yule alioa Nigeria nani nani nani, Juma Jux. Ushanielewa? So wanamfahamu Juma Jux alioa Nigeria. Ushanielewa? So ukifika kwa watu ukimwambia tu unatoka Tanzania, kitu cha kwanza, alafu kingine pia sehemu maarufu Zanzibar. Hey, bro.
Eh?
Ya. Zanzibar ni maarufu bro.
Ni maarufu.
Yani sehemu mbili, yani vitu vile vinatajwa. Zanzibar, Diamond. Zanzibar, Diamond. Zanzibar, Diamond. Yani ukimwambia mtu Tanzania, anakutajia Diamond na Zanzibar. Kitu unachojua kuhusu Tanzania, Zanzibar. We love Zanzibar. I have a passport. Nataka nije Zanzibar. Unajua zile? Yes, mtu unayemjua Diamond. Sehemu gani unayejua Zanzibar? Mtu unayemjua Diamond. So kiukweli kitu ambacho mimi nazungumzia kwa experience yangu. Kitu ambacho mimi ka research kwa nimekafanya ndio vitu ambavyo ni vinajulikana South Africa. Watakutajia Zanzibar, watakutajia Diamond Platinumz, Zari. Zanzibar, Diamond Platinumz, Zari. Kidogo naingia Juma Jux. So hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimefanya kwa research zangu nimefahamu.
Okay, sawa.
Una lingine ndugu mwandishi wa habari?
Hongera sana kwa okay, hongera kwa research nzuri, lakini kingine ni kwamba sasa wewe unaona kwamba Tanzania tunaona tuliweza kuona shows zinafanyika pale Element Masaki, kina DBN Gogo wanakuja, kina Maphorisa, Cassper Small, wote hao. Lakini kwa nini unafikiri sisi tunakuwa ni wepesi wa kusupport nyimbo za watu wengine kulikoni huko kwenye nchi zao kusupport muziki wetu?
Sio kusupport vitu vingine. Wale wana sound brother, sound kali. Yaani sound yao ni ya tofauti. Ushaelewa? Yaani wale wanajua wabunifu kwenye ku create. Wewe unaona sisi tuna rumors ya kucopy vitu. Unajua? Sisi tunawakopi wao, naimba mapiano za kwao, style za nyimbo tunachukua kwao, kila kitu tunachukua kwao. Ushaelewa vizuri? Lakini wale wanatengeneza kitu chao ndo wanakiuza. Sisi hatuna kitu ambacho tunatengeneza kipya, sound ambayo inaweza kateka. Sisi tuna copy copy. So sisi hatuwezi kuwa attractive South Africa kwa sababu sisi tuna copy vya kwao. Watu wanataka kama unaenda South Africa unaenda kuperform uende na kitu kipya. Sasa sisi tuna copy wao. Amapiano tunachukua kwao. Sasa watakuita wakuite wewe kwa nini wakati wana wasanii wanaimba mapiano kali zaidi? Wewe una copy tu. Si unaelewa?
Eh?
Yes, hiyo lazima ujue kwamba sisi kila kitu tunachotengeneza tunajaribu kuangalia wao walichokifanya na sisi tunajaribu kuchukua sound zao, melody zao, kila kitu kutoka kwao. Lakini wao wana create wao kutoka kwenye origin yao yani. So why wakuite wewe? So wale wataendelea kupata nafasi kwa sababu wale wanajua kubuni vitu vipya, sound mpya ambazo zinatikisa Afrika nzima, lakini sisi tuko kwa ajili ya kuchukua baadhi ya sound za watu, tuna copy, tunafanya nini.
Okay.
So nahisi ni kitu ambacho kitatufanya tu struggle sana kiukweli.
Okay, moja kitu ambacho nikasema pia nitakuuliza kwa sababu najua una sikio la
Lakini kwa kuongezea pale, tofauti na sasa hivi, huwezi kuona wasanii wengi sana wanaenda kuperform sehemu kama hizo. Zamani watu kama akina Lady Jaydee wameenda kuperform sana, akina Juma Nature, unajua akina Professor J, akina Afid Q wameshafanya mashow sana kule kwenye mataifa yale. Umeshaelewa? Sasa angalia leo hii upate msanii anaenda kuperform kule. Umeshaelewa? So hatuna kitu ambacho sisi kina uwezo wa kuwavutia wao. Sisi wao wana kitu ambacho kinatuvutia sisi kama sound yao ya mapiano, unaelewa? Three step wanazalisha sound mpya daily, alafu zina trend, wanajua namna ya kuzipromote, na moja ya njia ya kuzipromote kutumia wasanii wetu. Wanawatumia wasanii wetu vipi? Wasanii wetu wanakopi sound zao. So maana yake sisi tunachofanya tunatangaza sound zao. Yaani wao walichowini watumia akili kwamba wana create sound then wanaipromote. Tena kuipromote kwao wanawatumia wasanii wetu wenyewe, kwa sababu nyinyi si mtaiga. Kwa ukiiga mtu atauliza, hii sound inatoka wapi? Utasema Afrika Kusini. Tayari wao wamewatumia wasanii wenu wakubwa kupromote sound yao. Umeshaelewa? Sasa sisi tutafanyaje? Tujaribu ku create sound na sisi tuwatumie wao waimbe sound yetu. Tukishafanikiwa lile brother, sisi tutakuwa na uwezo wa kwenda South Africa na kufanya show anytime. Narudia tena, tukifanikiwa na sisi tukatengeneza sound, tukawashawishi wasanii wa Nigeria, wa South Africa wakakopi sound yetu, brother, sisi tuenda kufanya show kule anytime. Lakini kama tutaendelea kukopi sound zao, wao wana create kitu then sisi tuna copy, tunakiimba kama wanavyoimba wao, tusahau kwenda kuperform kwenye mataifa yale, na tusahau kabisa kusikia nyimbo zetu zinachezwa kwenye mataifa kama yale ambayo yameendelea. Sisi tuendelee kucheza nyimbo zao, tunaendelea kwa promote wao, ndio maana wakija hapa wanachukua hela. Huyu Scott Maphuma ukienda South Africa ni msanii mdogo mno. Lakini just see, akina Caesar wasanii wadogo ambao mfano kama Caesar ana nyimbo hata 5 hit song. Moja mbili, lakini mwamba anatikisa humu. Unaelewa? Moja mbili. Scott Maphuma at least anaweza kaziisha hata 5 hit song, si ndio? Lakini sisi tuna wasanii wangapi wakubwa wenye brand kubwa kuliko Scott Maphuma?
Okay.
Labda ukufanikiwa labda kukutana na producer wote kwa kama mkazungumza, kwa sababu mimi ninavyojua South Africa walianzaga na zile wanaita mapastula kwa kuzisikia, wakaja kwa ito, walivyotoka kwa ito wakaja kwenye mapiano. Labda hujasikia.
Yeah, no, sikufanya hivyo kwa sababu kwanza muda ambao nilikuwepo kule ulikuwa ni muda ambao uko tight sana kuhusiana na mambo ya game ya nini, unaelewa? So ilikuwa tunapata muda mchache ndo tunatoka usiku kidogo. Ushaelewa? Unajua wenzetu, hata sio watu wenzetu, hata mimi nikitaka kutengeneza kitu bora, I have to invest my time. Yaani lazima nichukue muda wangu hata siku kadhaa kufanya hiyo research na kuzunguka. So kwa sababu nilikuwa niko busy na mambo ya sikwenda kwa ajili ya hiyo, nienda kwa ajili ya basketball. So muda mwingi nilikuwa tuko kwenye hizo program za basketball. So ukipata muda mrefu sana wa kuzunguka, ile nafikiri nitaandaa siku nitaenda kuzunguka kwa sababu ya mambo ya muziki tu. Hiyo inakuja hiyo.
Okay. Okay.
Nitaenda kwa ajili ya muziki tu, nitakutana na watu wa muziki, maproducer, wasanii, na tayari nishatengeneza connection na mimi ni kuwacheki tu kwamba wewe nishapata namba, unajua tulienda sehemu tutabadilishana namba na nini. So kuwacheki bwana, nakuja siku fulani na tushapanga. Nitaenda kufanya hivyo, nitaenda kwa ajili ya muziki. Nitaenda special tu kwa ajili ya muziki.
Okay. Na tutarajie matunda makubwa.
Yeah. Ya, lazima tutajaribu kuzunguka kuonyesha watu vitu ambavyo viko nje ya Tanzania kuhusiana na muziki. Hiyo lazima nifanye mzee.
Okay, bwana, mimi Elmando, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana Brian.
Kwanza pole na uchovu wa safari ndefu.
Naam.
Wiki kadhaa huonekani kabisa mjini hapa.
Na uchovu gani hapa kutoka South Africa kuja Tanzania masaa 3 na ndege rafiki yangu. Uchovu masaa 3 uchovu gani?
Hatari sana.
Alafu unalala kwenye ndege, uchovu gani? Hamna uchovu.